Leo hapo ndani tulikuwa tunatoa mafunzo kwa wabunge wa kamati ya kudumu ya bajeti. Mafunzo yalikuwa yamegawanyika katika maeneo mawili. Eneo la kwanza ni la sheria na kanuni za ununuzi wa umma na sehemu ya pili ni mfumo wa ununuzi wa umma TANEPS. Kwa hiyo tumekuwa na majadiliano ya muda mrefu takriban zaidi ya masaa 5 toka asubuhi tumekuwa pamoja kuelimisha sheria, kanuni na taratibu za ununuzi, hasa pia kwa kuzingatia ujenzi kwa vikosi maalum force account, na kuangalia pia miongozo ya mbalimbali ya ununuzi, na vile vile tukaangalia namna gani ununuzi unachakatwa kwenye mfumo. Kwa hiyo tumekuwa na maswali mengi, takriban maswali au tuseme hoja 85, ambazo kati ya hizo kuna za kufanyiwa kazi, kuna zingine ni ushauri, lakini kuna zingine ambazo tunakwenda kuziandaa na kuwaletea kwa ajili ya kujibu kimaandishi. Lakini upokeo wamepokea vizuri mafunzo yetu na tunatarajia watakuwa mabalozi wetu wazuri, kwa sababu maswali waliokuwa wanauliza yalikuwa ni ya msingi sana na ni maswali ambayo tunayakuta hata kule tunapokwenda kufanya awareness kwa vikundi mbalimbali. Kwa hiyo tunatarajia kwamba kutakuwa na uungaji mkono mkubwa kwenye matumizi ya mfumo na utekelezaji wa sheria ya ununuzi baada ya hawa sasa watunga sheria kuelewa. Maanake watakuwa ni kisemeo chetu huko wanapokwenda kwenye vikundi mbalimbali, kwenye majimbo yao na kadhalika. Kwa hiyo tunatarajia kwamba mwitikio utakuwa mkubwa, lakini pia tunatarajia kuongezeka kwa uelewa zaidi, na leo utaona wameomba kwamba tukipata fursa tena tuweze kwenda kutoa uelewa zaidi, hasa kwenye maeneo ya fursa za ununuzi kwenye makundi maalum, wanawake, vijana, wazee na wenye ulemavu. Kwa hiyo tumepokea vizuri sana mwitikio wa mafunzo haya kwa waheshimiwa wabunge.
Mimi naitwa Engineer Mary Swai, ni mkurugenzi wa kujenga uwezo na huduma za kishauri PPRA. Kama PPRA tulikuwa tumewekwa kwenye ratiba ya waheshimiwa na tulikuwa tumeambiwa tuwasilishe mada ya sheria ya ununuzi wa umma, tukiwa tunalizungumzia pia swala la force account na ununuzi wa single source. Kwa hiyo tumefanya mawasilisho, sio amewasilisha, mimi nimewasilisha na mtu wa mfumo na yeye amewasilisha. Kwa hiyo waheshimiwa wabunge wakaweza kupata ufahamu ni nini ambacho kiko kwenye sheria ya manunuzi. Na baada ya mawasilisho, kutokana na kwamba wabunge walifurahia na wameuliza maswali ambayo yalikuwa yanawakera, ambayo tumejitahidi kuyajibu, na pia konseni kubwa ambayo imeonyeshwa na wabunge ni ripoti yetu ya mwaka, ile ya tathmini ya majukumu yetu kwa mwaka, haipati mwitikio unaotakiwa na bunge. Kwa hiyo wabunge walikuwa wanataka kujua kwenye hiyo ripoti kuna nini, ili na wenyewe waweze kuifanyia kazi kutokana na ile asilimia kubwa ya pesa za serikali inayoenda kwenye ununuzi. Kama tunavyojua, 70% ya matumizi ya kawaida yanaenda kwenye ununuzi, 100% ya bajeti ya maendeleo inaenda kwenye ununuzi. Kwa hiyo ripoti yetu inatakiwa ipate umuhimu unaotakiwa, wabunge waielewe, hasa hii kamati ya bajeti ambayo ndio inasimamia shughuli zinazohusiana na utekelezaji wa bajeti ambazo zinaidhinishwa na serikali.
Naitwa Daniel Sillo, ni mbunge kutoka jimbo la Babati Vijijini mkoani Manyara, lakini pia ni mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya bunge ya bajeti. Na hivi punde tumetoka kwenye semina au mafunzo ambayo imetolewa na wenzetu wa kutoka PPRA kuwajengea uwezo waheshimiwa wabunge ambao ni ujumbe wa kamati hii. Na kama unavyojua, jukumu kubwa la wabunge ni kuhakikisha kwamba fedha za serikali zinatumika katika kuleta ufanisi au tija. Kwa hiyo tumepata mafunzo mazuri sana juu ya sheria ya manunuzi ya umma, lakini pia na mfumo wa manunuzi wa umma kwa maana ya TANEPS. Kwa kweli miradi mingi ya serikali inatekelezwa vizuri na zipo changamoto za kawaida, lakini miradi mingi sana inatekelezwa vizuri sana, na kama ambavyo imetengwa fedha imetengwa kwenye bajeti ya miradi mbalimbali. Kwa hiyo utekelezaji wa mradi ni mzuri. Changamoto zipo za kawaida, lakini kazi kubwa sana inafanyika ndani ya serikali.
Ujumbe wangu mkubwa ni kwamba wenzetu ambao wamepewa dhamana ya kufanya manunuzi katika maeneo taasisi mbalimbali za umma na zile ambazo si za umma lakini zinapata ruzuku ya serikali, kwa kweli wasimamie vizuri manunuzi haya kwa manufaa makubwa ya taifa letu, ili tupate value for money kwa ajili ya miradi ambayo inatekelezwa.
Mimi naitwa Issa Jumanne Mtemvu, ni mbunge wa jimbo la Kibamba, Dar es Salaam. Ni vizuri turudi kwenye TANEPS, mfumo wa kielektroniki wa manunuzi ya umma ambao utaendelea kutusaidia kuwa uwazi, au hitaji watu kukutana, kutengeneza negotiation zao kwa ajili ya 10% na kadhalika. Watu wanakutana katika mfumo, kila kitu kinafanyika katika mfumo, na kama nchi tunaweza tukajikuta tunaokoa fedha nyingi. Lakini pia katika eneo la rushwa ambalo limeelezwa vizuri, rushwa pia kupitia mfumo wa TANEPS.